One Day Yes TV Online. Sisi.
That's between them.
Na yale tuliyoyaamua sisi ni yetu,
And whatever we judged him, that belongs to us.
lakini machoni petu na machoni pa kanisa ameondoka. Tumeuliza sehemu zote, na nimesema ni kwenye sekta ya tatu na wapi na wapi, amesema nitengeneza, nitengeneza, nitengeneza. Basi tukajisikia kwamba hebu ngoja tutembee vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
For us as the church, we are sure that he's going in a safe place.
Ndio maana tuko hapa.
That's why we are here.
Kama ingekuwa ile hali ya zamani kwamba alitengwa, alitengwa, hatungekuwa hapa.
Without that, we could be here.
Maana kanisa letu linajipanga.
Because our church is well arranged.
Mimi nataka niende na kuambia machache tu kuhusu kanisa kisha tunamaliza hayo.
I want to tell you a very few message about
Kanisa letu la Free Methodist lina aina tatu ya kiuchungaji.
our church of Free Methodist. We have three steps of pastoral.
Tunakuwa na mtu anayeitwa mjaribiwa,
We have the attempted pastor.
na yeye anaitwa pastor.
He's been called a pastor as well.
Tunakuwa na mtu anayeitwa diakre,
We have our deacons.
na yeye ni mchungaji.
He's a pastor as well.
Na tunakuwa na mtu anayeitwa yaani mzee reverend.
And we have those reverend pastors.
Yule ndiye anahusika na mambo yote ya sakramenta.
Our reverend pastor is in charge of all the rest of the services.
Na kama huyu wa chini yake anaweza kutumika kazi, anaweza kutumika isipokuwa yeye amruhusu.
And if the pastor below him can do it, the pastor has to give the authority.
Hivi ndivyo tunavyofanya.
That's how we do our services.
Kitu kingine, yeye nikisema sakramenta maana yake meza ya Bwana iko ndani,
Another thing, when I see eating the bread of Jesus, burial services, blessing the children, blessing the marriages, all those kind of services,
mazishi yako ndani, kubariki watoto, kubariki ndoa, yale yote masakramenta yale, anayehusika ni yule mtu anaitwa reverend.
the only person in charge is the reverend pastor.
Ina maana linajipanga.
So they are aligned.
Ndio maana hivi Livingstone mnavyomuona hapa, lazima pangeonekana mtu mmoja wa ile ngazi
That's why the way you see Livingstone right now. And if there has to be somebody with that authority,
ndiye anaweza na ana ruhusa ya kumzika.
who has the authority to bury him.
Na ikiwa yule mtu hayupo, yeye yule mtu anaweza kuruhusu sasa
And if that person is not allowed, he has to assign someone on his own authority.
kwa ruhusa yake, kwa ruhusa yake anasema okay, mwalimu Rajabu ufanye ile kazi.
He has to give the authority to somebody to bury the person.
Na kama sijasema ile, Rajabu hana ruhusa ya kumzika.
If I don't give, as a reverend pastor, if I don't give the authority, nobody can bury him.
Na ndio programu zetu.
That's our programs.
Na kwa hiyo tunasema kwamba hatuna tena muda kutokana na wakati.
Due to the time, we have no time.
Tungesema mengine yote,
We could have a lot to speak, but let's leave them in the hands of God.
lakini tuiachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Tunaishia pale.
Now we end up from there.
Sisi ni kanisa na tunasema tumrudishi mavumbini.
We are the church. Are we going to turn it back in the dust?
Tumesema kwamba kuna mtu wa tatu atakayesema mambo ya mwisho.
We said there is a third person who's going to speak for the last time.
Mtu wa mwisho tulisema ni nani yule wa tatu? Mtu wa ukabila. Mtu wa kabila letu, sijui unaweza kutuanga nini? Fanya haraka, ninakupa dakika chache tu kuheshimisha na wewe, sababu ni heshima zako. Tukikunyima nafasi hii itakuwa si sawa, sababu wewe ni mwakilishi wa kabila letu. Karibu.
Shile na makambo manga manishitende uno mbwechi ono wetu mbochu watushika hano nike mibo ono mbwechi ono wetu mbochu watushika hano atushika na ihongyo ya Mpulumanga lumbaka ashili wetu msunguchi wa Mpulumanga mwino wetu chami ya Mbondo Buffalo ubibyo bechu babondo ba Buffalo twashikala na ihongyo ya Bulamanga tatwike mango Mungu yotuonge mtu ushibe na ushi etane ama ushimane uyaka nafasi lumbaka ele ihongyo ya Mpulumanga etoshike kama iyachibale ihongyo miwechi miyombo tule na menge menge ya Bulamanga weshikwa na uno wetu mbochwa ashili wetu msunguchi kabisa weso shimanga mbyose bilya uyetu elongo ya betu babondo ano Buffalo shike shishiongeze binge bya manga lubaka ni muyungwa ni mamenge menge ya Bulamanga wale mtima miwechilo miyombo binge byose bya manga itu ashitendela ulya utushi osangana usala utushishitendele binge byose bya manga ila twakanyamanga imona susho cha babochwa neto bachwa ituambatana kumuchunge neto kuyala echano wetu mbochwa eyo twashukuru eyo manga Na twakanyamanga na tuzidi ibana uno mtima ili hata bange batu bikyotangalwa imona bitukyo uba binge bilongo bikyo uba kana manga malinga mimona bitukyo uba na makashisashi twana bana emwe bachi twana bana batu manga bikyotangalwa binge bilongo na eyo tuendelee ibana eyo na yozidi itube amo chumbe. Asante manga migwe chiloge miobe nike na shila ao bya manga totendela ulusali tushisangala.
Mkola manga abecha Mungu atilichi. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Rajabu tuwe chubwa batu bashika ba etamu matilicho ubanda na lubunga ubanda na lubulo twapata ashika ebundi ashika bana bana kulata ngekemo bana ekulata yandazi ndya mundu ndya nani ndya muberere Mungu echi nne tushike twa itabibi ayube echubwano na utuwe lwimbo lube yote ni neema ite ni neema ishinda shida ni tabu zaidi tateke na bendera
Tumba
Kuibe Itongwa, sijue yuko hapa, nimeona sura kama ya Kuibe hapa.
Kuibe Itongwa.
Kuibe Itongwa yuko wapi? Najua anatoka Ohio.
Kuibe Itongwa from Ohio to pray for the orphans.
Anaweza kuja haraka na anaombea sadaka na familia pia. Kuibe Itongwa utaombea sadaka kwa familia iliyoachwa
Tukange bene abecha etu ale migulu abecha anyene wetangile mbanga msengelo bakada kwanza alubinde wakulonda na oba obe ale mibo wososi o mino ese abe na alamu a na ale kino mwene obe tobe a sadaka ino mwingine wowo uwatecheyo he ambe mambo tebyo unda shi eta baboto bashibo mwene obe weto bamanye bo utoto hina logi ototo ayo babe na bene bene mwene obe mwingine abo bachi batele wa eke tumbaka na bange lukusuku tibale bunosi betu bose tuti.
ambayo atafufuliwa siku ya mwisho,
Where he's going to be resurrected,
na huko ndiko mwamuzi mkuu ataamua upande upi atakwenda.
where God will judge him.
Tangu leo hivi bwana mzee wetu Livingstone hayuko pamoja na sisi.
As of now, our elder Livingstone is no longer with us.
Mambo mawili utaenda nayo ni kwamba mtu anapozaliwa,
Two things to go with. Once a person is born,
anazaliwa, kuna mambo yanayofanyika ya watu ndio wanafanya ile formation ya foroma.
that is what people be doing when somebody is born.
Foroma wanaofanya foroma ya mwili wa mtu ni baba na mama,
Those who brings the figure of a human being is the father and mother.
lakini roho inatoka kwa mwenye nayo.
But the heart comes from the owner.
Uende na hiki kitu vizuri. Na ndio maana wakati mtu anapofariki
That's why when somebody passes away,
mwili unabaki mavumbini na roho inarudi kwa mwenye nayo.
we always have the body in the dust. But the heart goes straight to the owner.
Sasa ile roho itendayo dhambi ndio itakufa,
But the heart that does sins will die forever.
lakini roho isiyotenda dhambi itarisi uzima wa milele tangu sasa hivi.
But the heart that doesn't do the sins will live eternal life as of now.
Na ndio maana mtu akisema kwamba roho yake Mungu ailaze mahali pema, atakuwa anadanganyika, sababu ile
That's why when you say, may his heart rest in peace, you just lie to yourself.
saa mtu anapofariki, anapokata roho, na ile ile saa anaondoka.
But by the time the person passes away, that's the time he leaves.
Ile kusema kwamba roho yako ilaze mahali pema inakuwa retard.
When you say, may your heart sleep in peace, it's too late.
Watu wa kanisa lazima wafundishwe sana.
As people, we need to teach me in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Lingine la mwisho ni kwamba kuna umilele.
The last one is eternal life.
Umilele ulikuwa ni wa Mungu pekee.
Eternal life was only for God himself.
Umilele wa mwanadamu unaanza tangu wakati amezaliwa.
And the eternal life of a human being starts when he was born.
Lakini mwanadamu hana umilele, alikuwa na umilele.
A human being had eternal life, but he doesn't have it.
Ukaharibika, ukaharibika.
He spoiled it.
Huyu hivi amefika sehemu sasa ya umilele wake.
Now he has reached his eternal life.
Hivi amemaliza etape yake ya mwisho kutoka dunia.
He has finished his last step.
Unabaki umilele ule ambao unahitajika Mungu mwenyewe ndiye mwamuzi, upande mubaya ama upande mzuri. Ndio umilele wako.
Now his last life depends on God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tunataka tuondoke ili tumfikishe kwenye sehemu yake ya umilele.
We are about to go to make him rest in his eternal place.
Umilele wako wa muda kwenye udongo kwa udongo.
His temporary life in the soul.
Yaani mwili unabaki udongoni na roho inakwenda kule ilikotumwa na mwenye roho zake.
I mean, at the body will stay in the dust, and the heart will go to God in heaven to make his decision.
Sisi sote duniani, Mwenyezi mwenye kusimamia roho zetu ni Mungu pekee.
All of us, it's only God that has our last decision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ni Mungu pekee, na ndiye ajuaye siri za kila mwanadamu, na kilicho pale ni kutengeneza, tengeneza, kutengeneza.
It's only God himself. And it's him who knows the secret of all human beings. And what is there is that to make sure you work through him.
Usipotengeneza utaangamia baadaye.
If you don't want to work through God in his way, you're going to regret.
Mungu atubariki sana. Ndio tutatupatia na kawimbo kadogo ili tusafirishe mwili wa marehemu. Vijana muwe tayari kutembeza hii gari.
Nipe namba yako. Nipe namba yako. Tuko na kusema usafiri na Mungu hapa. Nipe namba yako ku.
Aiko muzumu manga. Aiko muzumu manga.
Ile achana ile. Ulotoka shimo bora.
Balonge ano ibole bana ni balonchanga shimo bola. Ali ewe ali ala lo.
One Day Yes TV Online. Sisi